Every day.
Kando na hayo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amewakemea vikali wakosoaji wa uwanja mdogo wa Kerenga, huku akifichua kuwa serikali iko kwenye mazungumzo na kampuni ya chai ya Katera ili kupata ardhi zaidi kwa ajili ya upanuzi wa mradi huo. Wakosoaji wa mradi huo walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii baada ya ndege ya kijeshi ambayo mke wa Rais Rachel Ruto aliitumia kuelekea Kericho kwa hafla ya kimataifa ya mtoto wa kike kuonekana kutatizika kupaa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kuharibu barabara ya changarawe. Hata hivyo, alipokuwa akikagua kazi zinazoendelea katika uwanja wa ndege kuelekea sherehe za siku ya Mashujaa mnamo Oktoba 20, Murkomen alionyesha imani katika uwezo wake.
I've come to inspect the state of the Kerenga project, Kerenga Airport project or airstrip project here in Kericho. I am very pleased with the work that is already done by the contractor and with the supervision and leadership of the Kenya Defence Forces and the Kenya Airports Authority that have made it possible for us in the shortest time possible, in less than 3 weeks actually, that we've been able to do such a very important facility, a very good runway. I want to congratulate the team led by Colonel Mutuku here and Engineer Banas of KAA for a job well done. I am happy that a test landing and takeoff was done 2 days ago. And I'm also pleased that the First Lady landed here yesterday and took off. She told me it was a very good flight, both in landing and taking off.
Na mtazamaji, duka la Naivas limefungua tawi lake jingine katika mtaa wa